Mwalimu anayefaulisha anaishi maisha marefu na hazeeki. Walimu mtaniambia, mwalimu ambaye anafaulisha sana hazeeki. Mimi kuna mwalimu wangu amenifundisha pale Masebe, mpaka leo utafikiri mimi ni mzee kuliko hata yeye mwenyewe. Alikuwa anatufaulisha miaka ile, anafaulisha sana. Kwa hiyo mwalimu yoyote ambaye anafaulisha vizuri, hiyo siri moja, utegemee kwamba hutazeeka mapema. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwalimu yoyote ambaye akishafaulisha anapata furaha ambayo sio ya kifani, si ndio jamani? Kweli si kweli? Unakuwa na furaha sio ya kifani. Nilikuwa naangalia taarifa za mkurugenzi hapo. Rungwe imekuwa ya kwanza kimkoa katika shule ambazo ziko kwenye mkoa wa Mbeya, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa miaka mingi sana. Jipigieni makofi. Tunachohitaji hapa ndugu zangu walimu ni consistency, muendelezo. Unajua mtu ukishakuwa wa kwanza, wapinzani wanakuwa wengi nyuma yako, si ndio? Sasa tuwe na consistency. Tukishakuwa wa kwanza, tukishakuwa wa kwanza, tu maintain namba moja kwa miaka 5 6 ijayo ya mitihani itakayofanyika. Ndio ushauri wangu kwenu, lakini pia ombi langu kwenu, kwa sababu ukitoka namba moja mwakani tukaja tukasherehekea tena tunaambiwa namba 5, namba 4, namba ngapi, nadhani haitakuwa na raha kwetu. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu tukazane zaidi, tujitahidi zaidi kuhakikisha kwamba mtihani unaofuata tunakuwa namba moja. Tukishakamata namba moja mara tatu mara nne, mkoa mzima utakuwa utajua namba moja ni ya Rungwe. Sasa hivi watu wengine wanakuja nyuma yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana katika hilo. La pili, nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametupatia pesa nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya mashule. Leo nitataja chache tu. Tumepewa milioni 583 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Msasani. Mheshimiwa, nafikiri ulitembelea juzi, mgeni maalum nilikwambia ile shule tayari imeshaanza kufanya kazi na wanafunzi wako pale. Tumepewa bilioni 1 na milioni 68 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Lupepo. Bilioni 583 zilienda kujenga madarasa na miundombinu mingine. Tumepewa milioni 360 ambayo imetusaidia katika kujenga mabweni pale, lakini tumeongezewa milioni 100 ambayo tunakwenda kujengea nyumba ya watumishi. Kwa hiyo tumetumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 68. Jamani, padogo hapo? Padogo. Tumepewa milioni 583 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Kawetele. Shule imeshaanza kujengwa. Tumepewa pesa zingine milioni 583 kule Kisondela kwa ajili ya ujenzi wa shule ya ufundi. Tumepewa pesa nyingi sana katika sekta ya elimu na Mheshimiwa Rais. Mimi kama mwakilishi wenu niseme namshukuru sana sana sana. Na mahala pengine nishawahi kusema nashukuru mimi kama mbunge wenu kufanya kipindi hiki na Mama Samia, kwa sababu kila jambo lina wakati wake chini ya jua. Kufanya na huyu mama na mimi nimeonekana nimefanya kazi kubwa, kwa sababu nikimwomba pesa ananipatia. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu ndugu zangu, tumepewa pia kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi pale Kibumbe milioni 538. Shule imekamilika na wanafunzi wako pale shuleni, tunaendelea kushirikiana nao. Kwa hiyo niseme ndugu zangu kwamba namshukuru sana Mama Samia kwa sababu mambo mengi yanakwenda tukimwomba.
Kuja na Kushoka Tools Manufacturers ni mabingwa na wabunifu wa bidhaa rafiki wa mazingira. Tumebobea katika kutengeneza majiko banifu yanayotumia mkaa mbadala na gesi yenye uwezo mkubwa wa kutumika katika taasisi mbalimbali kama shule, vyuo, hoteli na hata majumbani. Kwetu utajipatia mashine zenye ubora wa kuzalisha mkaa mbadala, na pia tunatoa mafunzo ya uzalishaji wa mkaa mbadala ili kutekeleza kwa vitendo azma ya serikali juu ya matumizi sahihi ya nishati safi. Tunauza mkaa Mbadala usio na madhara kwa afya ya mtumiaji. Ni nishati safi na hauna kabisa moshi, unatokana na teknolojia ya utunzaji wa mazingira. Kwetu utaupata kwa bei ya jumla jumla na hata rejareja. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0692 031 345 au 0754 431 522.